أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na durus na muhadharat za kitabu السلفية الوهابية أفكارها الأساسية وجذورها التاريخية katika ukurasa wa 129. Maudhu ya darsa yetu au muhadhara wetu wa leo yatajikita hasa katika tabia mbovu za kiwahabi ambazo kwamba inaweza kuwa anwani kubwa ya tabia hizo ni ugaidi. Kwa sababu sasa hivi unapozungumza ugaidi katika ulimwengu, ujue uwahabi ni sosi na ni msingi na ni chanzo mara nyingi cha ugaidi katika miji mingi. Na tuanze darsa yetu. Faslun adatun wa mumarasatun salafiyya wahabiyya. Hizi ni ada na baadhi ya matendo yanayofanywa na mawahabi na masalafi. Ittakhadha as-salafiyatu walwahabiyya linafsihim ma'alima khassa. Ittakhadha as-salafiyya walwahabiyya, wamejifanyia masalafi na mawahabi maalima khassa, mambo ya kujitambulisha maalum. Zaamu, wamedai annaha, ya kwamba hayo mambo hiya sunna, ndiyo sunna, na usipoyafanya hayo haupo katika daira la watu wa sunna. Wa annaha iktifaun li athari salafi salih, na kwamba matendo hayo na mambo hayo ndiko kufuata athari za wema waliotangulia. Wahiya mumarasatu, na ni matendo jaalatuhum, yamefanya mumayizina, wamepambanuliwa na ghairihim, na wengineo, yani wamejipambanua kwa matendo hayo na wengine. Fi tariqati libasihim, katika njia ya kuvaa kwao, mumarasatihim lilibadati, na kufanya kwao ibada, wa muamalatihim lighairihim min almuslimin, na kuamiliana kwao na wengineo wasiokuwa wao miongoni mwa Waislamu. Ziyadatan ala alwujuhi almudhlima, hiyo ikiwa ni ziada juu ya nyuso zao zenye giza, almukfahirra, zilizojikunja. Maana mawahabi mdoto ukiangalia utafikiria imekula limao vile. Famin tilka alumuri, katika mambo hayo, fil madhhar, katika muonekano wa nje, mithlu taksiri thawbi, mfano kupunguza nguo, wa italati lihya, kurefusha ndevu, duna tahdhibia, pasi na kuzitengeneza vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweka ndevu sawa, kuweka ndevu ni sunna, hakuna neno, lakini ile kuacha madevu namna hii huku huku namna hii yao kama manyoya ya simba na chui, la, hiyo sio sunna. Duna tahdhibiha, pasi na kuzichonga na kuzitengeneza vizuri, inda amatim, lakini kwa watu wao kawaida mara nyingi. Lakini ukiangalia wale wakubwa wao mashallah wanatengeneza ndevu zao vizuri, lakini hawa wa chini chini. Dhuhuru, na kudhihiri, bisurati zuhad, katika muonekano wa watu wa zuhdi, kwamba ni watu wameipa nyongo dunia. Lakini mauqui alkhusumati almaliyati, pamoja na kutokea magomvi ya kimali, watanazuati, na mizozo, baina duatihim, baina walinganizi wao, wa ulamaihim, na wazuoni wao, hata wasalat, mpaka ikafikia mizozo hiyo, ila taqadhi lilmahakimi nidhamia, kushtakiana katika mahakama hizi za kiserikali. Wala adalla ala dhalika, wala hakuna lenye kujulisha juu ya hilo, akizungumzia kule kwa Warabuni taban, mimma hasala, kuliko yale yaliyopatikana baina al-Albani, baina ya Albani wa muridihi al-qadim, na mfuasi wake wa kitambo, sahib al-maktab al-islami, mwenye kampuni hii al-maktab al-islami, alladhi, mfuasi wake ambaye kwamba rafaqahu 40 sana, aliketi naye na kusabiana naye miaka 40. Wakana, na alikuwa huyo mfuasi wake mundhu nuumati adfari, toka akiwa mdogo, salafia, ni msalafi, kama yaqulu al-Albani nafsu, kama Albani anavyosema, ambaye kwamba hapa amzungumzie Zuhairi Shawish. Tumeeleza nafikiri katika durusi zilizopita magomvi ambayo kwamba yalipatikana, magomvi ya kimali taban, baina ya Albani na mfuasi wake Zuhairi Shawishi, ikafikia kutukanana, kukufurishana, vitu kama hivyo. Mfuasi amekitinia miaka 40, imekuja kuwatofautisha na kuwagombanisha mitafaruku ya kimali. Na tukizungumza huku kwetu hakuna lenye kujulisha juu ya kwamba hawa watu ni watu wa dunia zaidi ya mizozo ya kipesa na kimali ambayo kwamba iliyotokea Tanga baina ya Barahiani na Kasim Mafuta, na wote hao ni vigogo wa Kiwahabi. Magomvi makubwa kweli kweli, sidhani hata hizo kesi zao kama zimeisha sasa hivi mahakamani. Mara sio Barahiani ameiba milioni 200 za masalafi, Kasim Mafuta sio ameiba mali za taasisi Ansar, sio ameiba msikiti, sio amepora mali za wakfu, sio amepora nini, wahakadha hadith wala haraj. Magomvi makubwa nafikiri tulikuwa tunashuhudia katika mitandao jinsi wanavyoshambuliana Kasim Mafuta na Barahiani katika sura wazi hivyo, onekane watu walinganizi, watu wa sunna, watu wa zuhudi na nini, lakini mijitu miroho milafi ya pesa kama yenyewe hakuna. Magomvi baina yao ni makubwa zaidi ya magomvi yao na wengineo wasiokuwa wao. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ama salafi ukiangalia hivyo utafikiria wako pamoja, qulubuhum shatta, mioyo yao iko mbange mbange. Hakadha. La pili, ta'tilu al-aqli, kuatulisha akili, kuto kuifanyisha kazi akili. Wataqlidu, na kufuata mkumbo tu pasi na kujua dalili. Taassubu shadidu liulamaihim, na ukereketo mkali kwa wanazuoni wao. Wattibauhum lifatawa mashayikhihim, kufuata kwao fatwa za mashekhe wao, biduni an yaarifu dalil, pasi na hata kutambua dalili mara nyingine. Alladhi yatamada alayhi, dalili ambayo kwamba wametegemea juu yake, shuyukhuhum, mashekhe zao, wa immatuhum, na maimamu wao. Ma annahum, pamoja na kwa wao, yatadhaharun, wajidhihirisha, biannahum, ya kwamba wao, yattabiuna nusus alkitabi wassunna, wafuata nasi za kitabu na sunna, wayambudhuna tawil, na wakataa tawil, wa taassub, na wakataa taassub. Tatu, adamu tahalli bil adabi lislami, kuto kujipamba na adabu za Kiislamu, fil kalami, katika mazungumzo, watasarufati, na katika matendo ya kawaida, wa muamalati nasi, na kuamiliana watu, biljalafati, kugumu, wa ighladhi alqawli, kuwa na maneno mazito magumu, wastimali alkalimati nabia, na kutumia maneno ya hovyo. Wala adalla ala dhalika, wala hakuna yenye kujulisha juu ya hilo, min kitabina, kuliko kitabu chetu, Qamusi Shataimi al-Albaniyi wa alfadhuhu almunkara allati yutliquha fi haqqi ulamai al-umma wa fudalaiha wa ghairihim. Kamusi ya matusi ya Albani na matamko yake maovu ambayo kwamba anayetumia kwa wanazuoni wa umma na watu wa bora katika umma na wengineo. Hiki ni kitabu cha Imam Hasan bin Ali Saqaf, nafikiri tumekionyesha katika durusi ambazo kwamba zilizopita. Wakadha vile vile la adalla ala dhalik, hakuna yenye kujulisha juu ya hilo, min muqaddimati kutubi al-Albani, kuliko tanguliza vitabu vya Albani, allati tanguliza ambazo kwamba fiha nabzu mukhalifihi, ndani yake kuna kuwatupia au kuwabandika malakabu maovu watu wenye kutofautiana naye, kuwaita Mayahudi, vibaraka wa Mayahudi na mfano wake, washatmuhum, na kuwatukana, watabiru fi haqihim bi aswai al-awsaf, na kueleza akiwazungumza wao katika haki yao, yani akiwazungumzia wao wanaotofautiana naye, akiwaeleza kwa ibara mbovu na wasifu mbovu kabisa. Naam. Nne, adamu ihtiramihim li ali baiti nabii sallallahu alayhi wa sallam, kuto kuheshimu kwao watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahlul bait, bali yusari'un, bali wafanya haraka, litani fi ansabihim, mara nyingine wafanya haraka kutia dosari nasaba zao na kutilia shaka kujinasibisha kwao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa aradhihim, na katika heshima zao, lima li ahli albayt, kutokamana ile waliokuwa nayo ahlul bait, yale waliokuwa nayo ahlul bait, min makanatin adhima, kutokamana na nafasi kubwa na heshima kubwa, fi nufusi almuslimin, katika nafsi za Waislamu. Yani wafanya hayo kwa sababu watambua kwamba ahlul bait wana nafasi kubwa, wana heshima kubwa kulingana na maelezo tuliyopata kutoka katika Al-Qur'an Al-Karim. Wayasruduna nususan, na wasoma nusus za kitabu ama sunna, watiririsha nusus, yuhimu dhahiruha, ambazo kwamba dhahiri yake inadhanisha annahu, ya kwamba la fadla li ahli albayt, hakuna fadla yote kwa ahli albayt ala ghairihim, kwa wengineo. Wayu'attiluna, na waziatilisha, wayuawiluna nusus alwaridata, na wazifanyia tawili nasi zilizokuja fil kitabi wa sunna, katika kitabu na sunna, fi fadlihim, katika fadla za Ahlul Bait, ala hasabi muradihim, kutokamana na matakwa yao wao. Wa hakadha. Hata siku moja lilifanyika kongamano hapa la Mawahabi, akaalika baadhi ya mashekhe wa kitarika. Mmoja katika mashekhe wa kitarika akaja akaharibu kabisa lile kongamano, na alipokuja hapa pale akaanza kuzungumzia fadhila za Ahlul Bait. Na baada ya hapo wakaja baadhi ya vigogo wa kiwahabi hapa nchini wakasema kweli sisi tuna taksiri, tuna mapungufu katika kueleza fadhila za Ahlul Bait. Si mapungufu tu, bali tunasema kwamba mawahabi wamechangia kiasi kikubwa watu kuto kuheshimu Ahlul Bait. Sababu husikii hata mara moja khutba za kuzungumzia Ahlul Bait katika misikiti yao, bali wakimwona mtu azungumze sana Ahlul Bait kama sisi, ni maagizo haya ya Qur'ani, ni maagizo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwazungumza Ahlul Bait. Lakini wakimuona mtu akizungumza sana Ahlul Bait, waanza kumshambulia, waanza kumtuhumu, waanza kusema huyu Shia, huyu kashanunuliwa na Mashia, huyu kadha, huyu kadha. Kwa hivyo wamechangia kiasi kikubwa baadhi ya watu ambao kwamba ni madhaifu wa kiimani, ni madhaifu wa kinafsi, ambao kwamba hawana ujasiri wa kueleza haki, wamekuwa wakiogopa hata kueleza Ahlul Bait, au hata wakieleza lakini waeleza kwa kuoga uoga. Lakini sisi tutawaeleza kinaga ubaga, tena kwa kifua mbele, wala hakuna paka yote wa kiwahabi wala kisalafi ambao kwamba aweza kututisha. Wala adalla ala dhalik, wala hakuna lenye kujulisha zaidi juu ya hilo la kuto kuwaheshimu hawa mabwana Ahlul Bait, min ta'ani al-Albani, kuliko kuwa ta'an, kuwatia dosari na kuwa crash Albani bisadati al-ashraf, mabwana hao masharifu al-Ghumariyin wa ukoo wa Ghumari, kina Sayyid Abdullah bin Siddiq al-Ghumari, Ahmad bin Siddiq al-Ghumari, Abdul Aziz bin Siddiq al-Ghumari. Albani amewashambulia kweli kweli, maatirafi, pamoja na kukubali kwake, biilmihi, ilmu yao, wa ta'birihi, na kueleza kwao, fi haqihim, katika haki yao, biibaratin qasia, ibara ambazo kwamba ni ngumu, fiha ihtiqaru, ndani yake kuna kudharau, yanam, kwa sababu wao yukhalifunahu, wanamkhalifu tu, fi araihi, katika rai zake. Bainama najiduhu, baina ya kuwa sisi tumpate yeye upande mwingine, kuna watu wengine watofautiana katika fikra kama kina Ibn Baz, yunaqishu Ibn Baz, amjadili Ibn Baz, yuaridhuhu, na ampinga, yukhalifu, na mkhalifu, fi arai, katika rai zake, biadabin, kwa adabu, wa ihtiramin, hishma, wayastamilu ibarati lijlal, atumie ibara za heshima, walihtiram, na heshima, akimzungumza Ibn Baz, lianao, kwa sababu Ibn Baz yartabitu maahu, afungamana naye bimasaliha maadiya, na maslahi ya kifedha, wa maanawia, na ya kimaana, yani kiitikadi. Yani ikiwa kuna mafungamano na mtu ya kifedha, ya kimali, mafungamano ya kimaslahi, hata kama akikhtalifiana naye Albani utakuta atumia ibara nzuri laini tamu. Lakini ikiwa ametofautiana na mtu ambaye kwamba itikadi zao ni tofauti na hakuna maslahi kwake, la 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 la, hapo atatukana mpaka atamaliza matusi yote. Bainama yuabiru aidan fi haqi salafiyin, baina pia twampata aeleza akiwazungumza masalafi wengine, mithl Muhammad Nasib Rifai, mfano Sheikh Muhammad Nasib Rifai, alladhi, ambaye kwamba la yakhsha minhum, haogopi kwa wao, yani haogopi chochote, maslahi yote, yani haogopi kupoteza kitu chochote kwa wao. Wala tarbituhu maahum masalihu maadiya, wala hakuna maslahi ya kifedha ambayo kwamba yanawafungamanisha nao, wa maanawi, na ya kimaanawi, biibarati tahqir, akiwazungumza wazungumza kwa ibara za dharau, kejeli, watashnii, na kuwafedhehesha, wahakadha, kwa sababu hakuna maslahi. Ni watu wa maslahi. Tano, suu taamulihim, miamala yao mibaya, maal aqaliyat, pamoja na watu ambao kwamba ni wachache, yani madhehebu ambazo kwamba ni chache wafuasi wake, fil biladi allati, katika miji ambayo kwamba lahum fiha quwwatun wa shauka, wao wana nguvu na utawala katika miji hiyo. Mfano kama tunapozungumza sasa hivi Saudia, wao ndio wingi, wasio kwao ndio aqaliyat, ni wachache.
Haithu yamnaunahum, kwa namna ambayo wanawazuia, min mumarasati iqamati mu'taqadatihim, kufanya na kuweka mambo ambayo kwamba wanayoitakidi, mithli halaqati dhikri, mfano vikao vya dhikri, walmawalid, na vikao vya maulid, wassalati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumswalia mtume, baada al-adhan, baada ya adhan, ghair dhalika, na mengine isiyokuwa hayo. Bali vitabu vinaonyesha Muhammad ibn Abdul Wahhab siku moja alisikika mtu mmoja alikuwa ni muadhini na alikuwa ni kipofu akimswalia mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya adhana, akapelekwa kwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Muhammad ibn Abdul Wahhab akaamrisha uawe, akauawa. Hakadha, namna hii ndivyo wanavyoamiliana na watu ambao kwamba wasiokuwa wao, sehemu ambazo kwamba wao wana nguvu, wawaudhi, kufanya maulidi wawatukana, bali mara nyingine yafikie mpaka kwenda kulipua misikiti yao na sehemu zao za kufanyia vikao vyao. Fahum, basi wao mawahabi, la yasmahun, hawaruhusu, liayi ahli mu'taqadin, watu wenye itikadi nyingine tofauti na itikadi zao, min ayumarisa sha'air allati, kufanya mambo ambayo kwamba ya'taqiduha, anayoitakidi, wayaraha, na yanaona kwamba ni sawa, bal wayatahakamuna fihi, bali wamwingilia yeye, ima bilmani, ima kumzuia, au bisijni, au kumfunga, wal iqab, na kumwadhibu, wa hakadha. Sita, idkhaluhum walittiraba, kuingiza kwao mkanganyiko, fi adai baadhi ibadati, katika kutekeleza baadhi ya ibada, mawaqiti, na nyakati zake. Mithlu iftari, mfano kufungua kwao, fi siyami, katika somo, qabla adhani almaghribi, kabla ya adhana ya magharibi, almuttafaqi alayhi, ambayo kwamba watu wote wamekubaliana juu yake, bidawa, kwa madai, anna shamsa, kwamba jua, gharabat qabla dhalika, kwamba lishazama kabla ya adhana. Utakuta baadhi ya mawahabi mathalan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani adhana kabla haijaadhiniwa, na mara nyingi adhana yaadhiniwa baada ya kuingia wakati wa maghrib, baada ya kuingia wakati wa iftar, utakuta waanza kula tayari. Vipi Sheikh, jua lishazama lile Sheikh, kwani adhana ndio muda wa kufungua? Jua lile kabisa utaliona lilazama. Sasa mara nyingine ukuta limezama, lakini halijazama kiuhalisia, kwa sababu labda limezama, kuna mawingu, kuna majengo marefu na mfano wake. Wahdathuhum fawdha, na kuzusha kwao fujo, fi hadha al-amri, katika jambo hili. Wastimraruhum, na kuendelea kwao, bil akli, kula, washurbi, na kunywa, amama nasi, mbele za watu, baada al-adhani thani, baada ya adhana ya pili, lilfajr, ya alfajiri, alladhi, adhana ambayo kwamba huwa adhanu alfajri sadiq, ndio adhana ya alfajiri ya kweli, ambayo kwamba huwa ni ishara katika Ramadhani kwamba muda wa kula ushamalizika. Tunakuta adhana ya adhini waendelea kula, tunakunywa, kwambia bado. Wahtijajuhum, na kutolea kwao dalili, bibadhi aladillati shadha, baadhi ya dalili ambayo kwamba ni shadh, dhaif, almarduda, zilizokataliwa. Wa taqriru al-Albani, na kulithibitisha Albani lidhalika hilo, fi silsilati sahiha, katika kitabu chake asilsilatu sahiha, wa baadhi kutubihi al-ukhra, na baadhi ya vitabu vyake vingine. Qad takaffaltu birradd alayhi, na hakika nimedhamini kuwaradi wao, tafnidi jamii adillati, na kuzibatilisha dalili zao zote, fi dhalika, katika jambo hilo la kula baada ya dhana ya pili alfajr, fi kitabi, kitabu changu, katika kitabu changu sahihi sifati siyami nabii sallallahu alayhi wasallam, min ahami alkutub, taban kitabu muhimu kabisa. Saba, albatru walqasu, kukata, punguza punguza, min alibadati, ibada, waatibaru kathiri minha, na kuzingatia nyingi katika ibada, min albida, ni katika bida. Mfano mithlu nahyi an salati aljumaa alqabliya, mfano kukataza qablia ya jumaa, wanahi, na kukataza an takhsis waqtin biibada, kuweka wakati maalum kwa ajili ya ibada, wasema la, haifai. Waliktisaru fi salati tarawihi ala 8 rakaat, kutoshelezana kufupisha swala ya tarawihi raka 8 peke yake. Maana pamoja na kwamba Wahabi yusallunaha wa yusalli sala ya tarawihi fi alharamain sharifain, Makka na Madina, 20 raka, raka 20. Makka na Madina swali raka 20, lakini wao wakataza watu kuswali zaidi ya raka 8, bal akthar, bali mara nyingi waswali zaidi ya hapo. Waqad adda al-Albani, na hakika amemzingatia Albani, man yazidu fi tarawihi, anayezidisha katika tarawihi, ala arba'i rakati, raka 4, annahu, kwamba yeye kama yazidu fi salati dhuhur, ni kama mtu aliozidisha katika salati dhuhur rak'atan khamisa, Raka ya tano, manake swala yake itakuwa ni batil ikiwa amefanya hivyo kusudi. Undhur kitaba Wailak Amin, angalia kitabu hiki kinaitwa Wailak Amin lilalim aladib Abdul Ghafur Attar al-Makki. Haya ndio baadhi ya mambo na tabia za Kiwahabi. Sasa tunaingia katika ibara kubwa zaidi ambayo kwamba ni kadhia ya ugaidi. Faslun, hii ni faslu tafsilu qadiyati al-irhabi, kupambanua kadhia ya ugaidi, alati, kadhia ambayo kwamba hiya ahamu anasiri da'wa, ni katika vifungu muhimu zaidi vya da'wa inda salafiyin wal wahabiyin, kwa mawahabi. Yani ugaidi ni katika vifungu muhimu kabisa na vya msingi kabisa katika dawa ya kisalafi au ya kiwahabi. Taqaddama, imetangulia fi lfusuli sabiqa, katika fasulu zilizotangulia, anna alwahabiyin wassalafiyin, ya kwamba mawahabi na masalaf la yakbaluna alhiwar, hakubali majadiliano ya amani, waniqash, na majadiliano, warai alakhar, na rai nyingine isiyokuwa yao, min almuslimina, kwa Waislamu, bali yusariuna, bali wafanya haraka, biistimali iddati alwani min alirhab, kutumia ugaidi wa sampuli nyingi, liqam'i alhiwar, kwa ajili ya kuzuia majadiliano ya amani, walmuaradha, na kupingwa. Wala yatarifuna, wala hukubali, bianna hunaka madarisa islamia, kwamba kuna vyuo vya Kiislamu, yani madhehebu ya Kiislamu, dhat araqa, ambayo kwamba yana uasili fi tarikhi lislami, katika historia ya Uislamu. Bali yatabiruna mukhalifihim, bali wazingatia wenye kutofautiana wao, hasaba mafhumihim, kulingana na mafhumu yao, min alfiraqi 73, ni katika yale makundi 73, 72 minha fi nnari, 72 katika yale makundi 73, 72 minha fi nnari, yale ambayo kwamba tuambiwa kwamba 72 yataenda motoni, wahidatu najia, na kundi moja ndio litakuwa limeokoka, wa hiya firqatuhum hum la ghair, na kundi hilo lilokoka ni kundi lao tu, si kundi lingine. Wahum yastami. Taban hadithi ni mambo ya kuchungwa tu, urongo mtupu, hadithi la uozo kabisa la kunuka, tupa kwenye debe la taka. Kuna mambo ya hadithi, si makundi yatagawanyika, si umma wangu utagawanyika makundi 73, yote yataenda motoni isipokuwa kundi moja tu, puzi mtupu. Mambo ya kutungwa tu ya kuzusha. La'ana Allahu man ikhtalaqa hadha alhadith, hadithi ya kuzusha kabisa hii, urongo na khalifiana Qur'an, hadithi la uvundo kabisa hii, lafali tupwe dampo huko na kwenye madebe ya taka, msiletee katika vikao vya ilmu jihadithi kama hili. Wao ndo mara nyingi watumia ili jihadithi kwa ajili ya kuwahofisha watu kwamba wewe msipotufuata sisi mtakuwa katika makundi 72 hayo ya motoni, tufuateni sisi, wagawa kadi za peponi na motoni. Shetani mtupu. Wahum yastamiluna alirhaba bitariqain, wao mawahabi watumia ugaidi kwa njia mbili. Alirhabu alfikriyu, ugaidi wa kifikra, alladhi, ambao kwamba qaddamna alkalamu alayhi, tumetanguliza mazungumzo juu yake. Wa huwa, nahu ugaidi wa kifikra, ramiu nas, kwa tuhumu watu, bishirki, na ushirikina, walkufri, na ukafiri, walibtidai fi din, na kuzua katika dini, wa bianna mukhalifin, na kwamba wenye kutofautiana wao adau sunnati wa tauhid, ni maadui wa sunna tauhid, wanahum jahmia, kwamba wanaotofautiana ni majahmi, wa atbau lyunan, na wafuasi wa Magiriki, wa Zurdishti, na wafuasi wa Mazaradisha. Hili ni kundi katika makundi pia ambao kwamba lianzishwa na Zaradishti. Zaradishti huyo alikuwa ni mwana falsafa na ni nabii katika hiyo itikadi taban, ni nabii na mwana falsafa wa Kifursi taban, Fursi ya kitambo, yani Irani ya kitambo kabla ya miaka 4000 huko na nyuma. Huyu ndo alianzisha hili kundi, alikuwa ni mwanafalsafa mkubwa ambao kwamba alianzisha kundi hilo la Zaradishti, kwa kwamba wana matendo yao, wana amali zao, wana ibada zao. Nafikiri kundi hili mpaka sasa hivi lipo, hata ukiingia katika mitandao utaona kwamba wasema hao ndo hao hao majusi hao. Watbau lyunan wa huthalatu lbudhia, kwamba hizi ni takataka za kibudha, wa hakadha wakadha. Vile vile ramyuhum, kwa tuhumu kwao Wenye kutofautiana wao, bil ishaati alkadhiba, kwa propaganda za urongo, waliftirai alaihim, na kuwazulia urongo, wabilhathi, na kuwahimiza watu, ala wujubi hajrihim, juu ya wajibu wa kuwahama, wa adamu liltifati ma mukhalifi, wa adamu liltiqai, afwan, wa adamu liltiqai, na kutokutana, ma mukhalifihim, pamoja na watu wenye kutofautiana nao, min almuslimin, miongoni mwa Waislamu, wa tahrifu turathi, kupotosha urithi wa Kiislamu, vitabu vya ulama kama tulivyoeleza, wa aqwali al-a'immati al-kibari, kupotosha kauli za maimamu wakubwa, lisalih fikrihim, kwa ajili ya maslahi ya fikra zao. Waqad taqaddama al-kalamu ala hadha, mazungumzo juu ya hili imetangulia. Pili, al-irhabu al-amaliyu, ugaidi wa kivitendo, walahu madhahiru, na una madhihirisho kadha ama tendo kadha, mithlu al-i'tidai ala al-mukhalif, mfano kuwafanyia vitendo vikiwadui watu wenye kutofautiana nao, bisibabi, kuwatukana, walintiqasi, kuwatia kasoro, au dharbi, au kuwapiga kabisa kama ilivyokuwa ikitokea katika misikiti, washijari, na magomvi, fil masajid, katika misikiti, wa qat'i tayari alkahrabai, kukata umeme, an masajidi, misikitini, au almuntada alladhi, au katika ukumbi ambao kwamba yuridu an yulqiya fihi ahadu ulamai au duati muhadhara, ataka kutoa ndani yake moja katika ulamai au walinganizi muhadhara, au nadwatan ilmiya, au mkutano wa kielimu, tuaridhu afkarahum, unaopingana fikra zao, mabadiahum, na misingi yao. Waqad yatatawaru dhalika, na huenda likaendelea hilo, ila liqtitali bisilahi, mpaka ikafikia kupigana kwa silaha, kama hadatha, kama ilivyotukia fi Pakistan wa Afghanistan na Afghanistan, wa baadhi alaqalim alukhra, na katika baadhi ya miji mingine, mithli Yaman, mfano Yaman, wal Jazair, Algeria, wa ghairi dhalika, mingine isiyokuwa hiyo. Min amthilati dhalika, mfano katika mifano ya hilo la ugaidi wa kivitendo, Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, ni huyu bwana Muqbil bin Hadi al-Wadi'i fi Yaman, katika mji wa Yaman. Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, huyu bwana ilikuwa ni gaidi la kimataifa ambalo kwamba lilihitimu katika chuo kikuu cha Mawahabi cha Madina, likapelekwa kama mjumbe wa kundi hili la kigaidi la Mawahabi kule Yemen. Hili gaidi lilifanya matendo ovu sana katika mji wa Yemen. Katika hasha anasema waqad balaghana, imetufikia, annahu, ya kwamba huyu gaidi Muqbil bin Hadi halaka, aliangamia, fi saifi sana 2001, katika kiangazi ya mwaka 2001, fi Riyadh, huko Riyadh Saudia, au fi Britania au Uingereza. Muqbil bin Hadi al-Wadi'i wa huwa ahadu duati al-Wahabiyya, na ni mmoja katika walinganizi wa Kiwahabi almumawalina, waliokuwa wakifadhiliwa kifedha na Mawahabi, fi mantiqati Saada, katika sehemu au kitongoji cha Saada, mji wa Saada huko Yaman, fil Yaman, huko Yaman. Kana alikuwa huwa yeye Muqbil wa afradu jamaatihi, na wafuasi wake, yahmiluna silaha, walikuwa wakibeba silaha. Waathu fil Yamani fasadan wa ifsadan, walieneza katika mji wa Yemen ufisadi na kuharibu, ila masha Allah taala. Waqad hadama atba'uhu salafiyun, walivunja wafuasi wake masalaf, qubbat alwali al-Aidarus, kuba la mwanachuoni wali mkubwa Sayyid al-Aidarus fi Adan, katika mji wa Adan, kabla bid'i sinin, kabla ya miaka kadhaa. Wahadathat, na zikatuka, jaraa dhalika, kufuatia hilo la kuvunjwa kuba la Sayyid Aidarus, fitanun kathira, fitna nyingi. Kisha baada ya hapo watu wengine wanapoingilia mambo kama waambie wao ndo wameanzisha fujo, lakini hakikatan walioanzisha fujo Yemen ni Mawahabi wakiongozwa na gaidi hili la kimataifa Muqbil bin Hadi al-Wadi'i. Hii ilikuwa ni gaidi, walitumia vilipuzi kwenda kubomoa ili kubwa la Sayyid Aidarus. Kisha baada hapo mtu akamwambia hawa si magaidi bwana, hawa si magaidi bwana, wama ila dhalik. Muqbil gaidi tu ili Muqbil bin Hadi al-Wadi'i gaidi tu kama gaidi wengine, kama kina Usama, kama kina Mulla Omar, kama kina Abubakar al-Baghdadi na wengineo. Yani Muqbil bin Hadi al-Wadi'i hana tofauti na Al-Shabaab na Al-Qaeda na Boko Haram. Ameangamia 2001. Alhamdulillah. Pili, alharakatu au aljamaatu salafia, harakati au kundi la kisalafi la Algeria, wama yuwajihuhu nnasu, na yale ambayo kwamba wapambana nayo watu, min wailatin wa masaib, kutokamana na matatizo na masaibu, hunaka huko. Walkullu, na wote, yarif, unajua, madha yahsul fi Aljazair, kitu gani kinafanyika kule Algeria. Wayasmau alqatla, asikia kuua, wadhabha alabriya, na kuwachinja watu wasiokuwa na hatia, fi nasharat alikhbaria, katika vyombo vya habari. Min dhalika, katika hayo, an aljamaata salafia aljihadia, ni kwamba kundi la kisalafi la kijihadi fi Aljazair, huko Algeria, ikhtalafat, litofautiana, ma jamaati takfiri walhijra, pamoja na kundi la kukufurisha na kuhamasisha watu kuhama, hunaka huko. Fagharat salafia alaiha, ili kundi la kisalafi la kijihadi likawavamia, taktulu afradaha, likawa na uwa wafuasi wa hilo kundi lingine, watadhbahum, na linawachinja. Wahakadha, ndio tabia zao. Nafikiri tuwaona Pakistani kule wanapowachinja mashia na watu wasiokuwa wao, Afghanistan na sehemu zingine. Wanabihu huna, na zindusha hapa, ila annahum, ya kwamba wao, fi kathiri min alahayin, katika nyakati nyingi, yakununa adawat, wanakuwa ni zana, ala lisiyasiyin, za wanasiasa, atughat, mabepari, almutalaibina bilmuslimina, wenye kuwachezea Waislam, wahum yadrun, na wao wanajua, wala yadrun, au hawajui, kama tunavyoona Qatar kule na miji mingine kama Saudia na sehemu zingine. Mafala salafiyuna bil tatu, mafala salafiyuna, yale wanayofanya katika matendo ya kigaidi masalafi, fi Pakistan, huko Pakistan, wa Afghanistan wal Iraq, na Iraki, min muharabati fasail islami al-ukhra, kutokamana na kuwapiga vita vikundi vya Kiislamu vingine, wa muqawamatihim lilmadhhabiyin, kupambana kwao na watu wenye kufuata madhehebu za Kiislamu, wasufia na mashia, washia masufi na mashia, bihujjati annahum, kwa hoja ya kwamba wao laisu ala alaqidati alwahabiyya salafia, hawapo katika akida ya kiwahabi ya kisalafi, allati yad'una ilaiha, ambao kwamba walingania watu ndani yake. Fikiri matendo haya yako wazi, hayana haja waliofanya Al-Qaida kule Iraqi yafahamika. Nne, istinau salafiyin, kutengeneza masalafi, lishijari, magomvi, walfitan, na fitna, fil masajid, katika misikiti, walmuntadayat, na katika makawanda, katika maholi, fi jamii buldani lalam, katika miji yote ya ulimwengu, hata tarat an tatadakhala quwa al-amn, mpaka vikalazimika kuingilia vikosi vya usalama, albolis, polisi, liikhraji almuslimin, kwa ajili ya kuwatoa Waislamu, min tilka almasajid, kutoka katika misikiti hiyo, wa ighlaqi tilka almasajid, na kuifunga misikiti hiyo, bihujjati, kwa hoja ya kwamba annahu, hiyo misikiti, buurun, imekuwa ni mashimo, wa marakizu, imekuwa ni vituo, litaswaru, kwa ajili ya mivutano, wa shijari, na magomvi. Wakad hadatha hadha kathiran, hili limetokea sana, fi Amerika, huko Amerika, wa duwali al-awrubiyati khasa, na katika nchi za Europe sana sana. Hili ndio walilofahamu Saidi, lakini tumwambia la, huku kwetu Afrika pia limefika. Nafikiri ndugu zangu nyote mtakuwa ni mashahidi ya kwamba haya magomvi ya misikitini, kuvamiwa misikiti, kuibwa misikiti na vitu kama hivyo, haya kwako miaka ya nyuma, haya yalitokea baada ya mawahabi kuingia. Tano, tatwiruhum halati shijar, kuendeleza kwao na kuboresha kwao hali hizo za magomvi, ila liqtitali, mpaka kupigana, fi baadhi albuldani, katika baadhi ya miji, mithli Pakistan, mfano wa Pakistan, Afghanistan waljazair, Algeria, wa dhahabu dhahaya jaraa dhalik, na kwenda au kutokea wahanga wingi, jaraa dhalika, kufuatia hayo kwenda kufa manake. Sita, irhabu almutawaqifina an munasaratihim, kuwatisha wale ambao kwamba wenye kujizuia kuwaunga mkono. Kathiran ma yaqulu alhanabila, mara nyingi wanasema hao mahanabila mawahabi na watu wa madhehebu yao, man shakka fi hadha, mwenye kutilia shaka katika hili, fahuwa kafir, huyo ni kafiri, kama alivyosema Al-Barbahari kwa mwenye kutilia shaka neno moja tu katika kitabu chake Sharh Sunna kwamba huyo ni kafiri. Inda iradihim, wakati wanapoeleza baadhi al-aqaidi, baadhi ya itikadi, alati ambazo kwamba sabaka dhikruha, Tumezitaja huko nyuma. Hata la yasa aljahila wala almutawaqifa, mpaka isimwezekanie mjinga wala mtu yule mwenye kuzuia kuwanusuru au kuunga mkono, illa mutabaatum, isipokuwa ni kuwafuata. Falidhalika, kwa sababu hiyo, yakthuru atbahum, kwa wingi wafuasi wao, min alawam, katika awam, alladhina, ambao kwamba la ya'lamuna hadhihi al-umur, hayafahamu haya mambo. Haithu, kwa namna ambayo khafu haulai alawam, waogopa hawa awam, wayahrubuna, na wakimbia, min alkufr, kukimbia ukafiri, lilislam, waenda kwenye Uislamu, wa minan nari ila aljanna, wakimbia moto kwenda peponi. Wanawaambia usipokubali haya wewe ni kafiri. Kwa hivyo maskini ya Mungu wakimbia ukafiri. Waambia usipotukubali sisi, usipotuunga mkono ukatusapoti, tunakupa kadi ya motoni. Tunaogopa sije nikaingizwa motoni bwana, wacha niwafuate, maskini ya Mungu. Wa hadha aidan, na hili pia, yukthiru sawada almutamaslifin, linawafanya wingi au linakithirisha kundi la masalaf alwahabiyin, mawahabi, min talabati alilmi, kutoka katika wanafunzi alladhina ambao kwamba hum ashbahu bil awam, ambao kwamba wafanana sana na awam, yani wanafunzi ambao kwamba bado maskini ya Mungu hawajazama katika ilmu. Lianna majalati albahthi indahum, kwa sababu viwanja vya utafiti kwa mawahabi mughlaqa, vimefungwa, wala yajuzu shak, wala haifai kutilia shaka, fi daqaiqiha, katika mambo yake yale ya ndani, fadlan, watilia mbali, an bahthi, ya kuyafanyia utafiti, wa kashfi kathiri min al-umuri al-batila, na kuyafunua mingi katika mambo ya batili, alati fia, ambayo kwamba yako ndani ya itikadi zao. Haifai kujajijaji, ni kukubali tu kama Wakristo. Wa mithli hadha alhujum, na mfano wa uvamizi huu wa takfir na kufurishaji huu, tatimu indahum amaliyatu sinaati masiratihim, unatimia kwa wao, unakamilika kwa wao mchakato wa kutengeneza mustakbali wao wa kielimu, fi taqidi al-usuli, katika kuzithibitisha misingi zao, wadiai al-ijmaati allati, na kudai ijmaa ambazo kwamba yuridunaha, wanazitaka, kwamba hii wamekubaliana ulama yote, kama ijmaa zile anazozua Ibn Taymiyyah na wafuasi wake, wa qawali sawari al-a'zam, na kauli za kundi kubwa, kwamba kauli hii ndio kauli ya kundi kubwa katika Ahlus Sunnah wal Jamaa, hakuna mwenye kukhalifu juu ya hili. Mara nyingine ukienda ukafanya tafiti ukuta ni urongo. Wa ghairi dhalik, na mengine yasiyokuwa hayo, mimma yad'una, katika yale yanayodai. Zunga tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah taala tuendelee tena na darsa yetu katika halqa zinazofuata. Sada, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.